Sawa.
Jamani wewe mna dakika 5, tumieni vizuri, sawa?
Sawa.
Twende.
Tuko na Bi Khadija hapa Leaders Club kwa ajili ya kusindikiza safari ya Gardner G. Habash. Bi Khadija, pole kwa msiba.
Asante kwa sote.
Tuambie kuhusu Gardner. Vipi unamfahamu Gardner?
Gardner mimi namjua kama mwanangu na nakuwa naye sana wakati nashirikiana na watu wa Clouds na yeye yupo. Lakini kuna wakati fulani alitaka tufanye project mie na Lady Jaydee ya kuimba nyimbo moja, lakini bahati mbaya mpaka sasa hivi ile project haikuwa. Lakini ni mtu mmoja ambaye ananikubali na mimi namkubali sana kwenye kazi zake. Naam.
Eleza uhusiano wako na Gardner kwa usala ya muziki ilikuwa kwaje?
Mimi zaidi uhusiano wangu mimi zaidi na Karen ndo tuko karibu zaidi, mwanawe. Yeye Gardner kwenye kazi tu tunakutana mama mama basi. Na ni mtu ambaye alikuwa ananikubali sana kwa sababu nakumbuka nilivyoimba ile nyimbo ya Malkia wa Nguvu kipande kile, Gardner alinisifia sana kwenye kipindi chake cha Jahazi jinsi nilivyoimba kile kipande. Ni mtu ambaye alikuwa ananikubali na mimi nilikuwa namkubali kutokana na sauti yake inayonyumburuka na ni nzuri, sauti yake nzito, nilikuwa namkubali sana.
Khadija, ni jambo gani kwa Gardner unalikumbuka unasema hautakuja kulisahau alishawahi kufanyia kwenye maisha yako?
Kazi zake na ujasiri wake na mambo mengi anayofanya kama watu walivyoelezea. Alikuwa anafanya kazi nzuri za kutuelimisha, za kutufanyia mambo chungu nzima. Wakati mwingine tunapenda tu kusikiliza kule kwenye jahazi, kusikia ile sauti yake. Na hasa wakati ule alipokuwa na kibonde, wakijibishana tulikuwa tunapenda sana.
Sasa vijana wajifunze nini kwa Gardner?
Wajifunze ufanyaji kazi mzuri, nidhamu kwenye kazi, ni mtu ambaye alikuwa anaaminiwa, uaminifu. Vijana wengi sio waaminifu, hawana nidhamu kwenye kazi zao, ndio hivyo. Kwa hiyo wajifunze.
Mama Kopa, Karen ni binti yako, amepoteza baba yake, yuko katika nyakati ngumu. Wewe ni mama, bila shaka neno lako litampa faraja.
Namwambia Mwenyezi Mungu ampe subra, ampe nguvu za kustahimili. Nakumbuka babake alikuwa anamwambia wewe na Karen, ananiambia mimi Karen kama mwanao kumzaa bwana, mlivyofanana. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu ampe subra kwa wakati huu mgumu, sababu Karen alikuwa anampenda sana baba yake na ni mtu ambaye anamkimbilia sana kwenye kazi zake na mambo mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe subra. Hii ndio njia tunapita wote na ndio ukubwa. Ukiwa mkubwa sio kuwa mrefu, hapana. Ukutane na matatizo kama haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia, hivi vikwazo tutavipita. Kwa hiyo kukua kwako ni kukomaa akili, kwa baba yangu sasa hivi hayupo, kwa hiyo mimi akili yangu ikomae, nifanye nini, nifanye nini.